KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, karibu katika uwanja wa Seve Stadium, uwanja wa zone ya 14 kushuhudia bungi la mabingwa muda wote wa GRS Cup, yani SD Sport dhidi ya bingwa mtetezi wa Kasako Round 3 Alliance de Force Black Stars. Moja kwa moja wamekuja kukutana tena kwenye mchezo mwingine ambao mchezo wa mwisho kukutana SD Sport alipoteza kuna mikwaju ya penalty katika ule uwanja wa E3 Stadium. Black Stars Alliance de Force kama kawaida, inakuwa ni kawaida yake kumuona kwenye huzi huu ambao unaonekana ni blue, ambayo kwa haraka haraka unaweza kuzani ni nyeusi, lakini kwa muda mrefu sana pia tunaendelea kumshuhudia S ya pili SD Sport akiwa na uzi wake mwekundu. Hizi ndio timu ambazo zinakuja kuchuana leo katika uwanja wa Seve Stadium, uwanja wa zone ya 14. Mabingwa muda wote wa GRS Cup SD Sport na bingwa mtetezi wa Kasako Cup Round 3 Alliance de Force Black Stars. Ni mchezo wa kusisimua, mchezo wenye hadhi ya kimataifa, lakini utakuwa ni muda wa kukusomea vikosi, na hichi ni kikosi cha Alliance de Force, wachezaji 11 ambao wameanza huu mchezo wa 90 za moto. Ni Onana akiwa namba 1 na mlinzi wa nyavu wa Alliance de Force Black Stars Niongabo Aroni anauzi namba 2 mgongoni. Kuna Zimbwe Junior namba 12 mgongoni, Dewing beki kitasa huyu namba 3 mgongoni. Kuna Zakaria Lokendo 99 mgongoni. Kuna Toni Kroos Super Maestro katikati mwa uwanja namba 8. Kuna Desire 23 mgongoni. Kuna Dona Maestro pia 20 mgongoni kama kawaida yake. Kuna Bienfait 11 mgongoni. Kuna Sokolo 9 mgongoni, Mzungu na Chama akiwa na uzi 17 mgongoni. Hao ndio wachezaji 11 wa Black Stars Alliance de Force. Lakini kwa upande wa pili ni S ya pili Maguri Faza wa zone ya 4, bingwa wa muda wote wa GRS Cup, wanaongozwa na Suma Navas akiwa na namba 1 mgongoni. Kuna Suleiman ni mchezaji kutoka daraja la pili, na huu utakuwa ni mchezo wake wa kwanza kuanza katika daraja la kwanza. Mchezo wa kwanza tulimshuhudia mechi dhidi ya Derby ni SD Sport dhidi ya Maguri Faza wa zone ya 5 Abetro Abe, na Suleiman alikwenda kucheza penalty akakosa. Anauzi 16 mgongoni. Kuna Zakari Kipara wana mane usajili namba 5 mgongoni. Kuna Echa 15 mgongoni. Kuna Hassan namba 4 mgongoni. Kuna Sokolo namba 2 mgongoni. Kuna D7 namba 7 mgongoni. Kuna Kibogogo Zulu Daudi namba 8 mgongoni. Kuna Antos pia ni mara ya pili sasa, ni ligi yake ya pili akiwa daraja la kwanza hapa S ya pili. Kuna Andre Munga Pirlo namba 9 mgongoni. Utaratibu ule wa kumshuhudia akiwa na namba 21 mgongoni naona kama umefuka kikomo. Leo tunamshuhudia akiwa namba 9 mgongoni wa Pipen Khalifa, mchezaji mwenye kulipiwa nauli akiwa na uzi namba 10 mgongoni. Na tayari timu zipo makini, S ya pili wapo kwenye kikao cha dharura kupeana mbinu na nini cha kufanya kuweza kushinda huu mchezo. Haujawahi kuwa mchezo rahisi kwa sababu hizi timu huwa zinafungana mara kwa mara, wanabadilishana matokeo, huyu anashinda, huyu anashinda. Lakini mara ya mwisho Alliance de Force Black Stars alishinda mchezo pale katika uwanja wa Etrua Stadium, uwanja wa Young Boys, alishinda kwa mikwaju ya penalty na ligi hiyo alifika mpaka fainali Alliance de Force, lakini alipoteza mbele ya Abetro Habeye. Ligi iliyofuata akaichukua mbele ya Young Boys, na mpaka sasa Alliance de Force ndiyo bingwa mtetezi, bingwa ambaye ameshikilia kikombe cha Kasako Cup. Lakini sasa anakuja kukutana na bingwa wa muda wote wa GRS Cup. Nini wanakwenda kukifanya? Ni Magudi Faza na ni vijana ambao bado damu zinachemka. Nini wanakwenda kukifanya kwenye 90 za maangamizi? Ni muda wa kusubiri waamuzi waweze kuingia katika uwanja na kwenda kuzitafsiri zile sheria 17 za soka. Mimi ni Ishara Update, naongozana na The Don, lakini pia nitakuwa na mchambuzi wangu wa kike Nei Black Beauty katika namna ya kukuboreshea matangazo haya katika njia zetu za Kasako Media na mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram. Pote hapo tunapatikana, unaweza kutufuatilia ukapata update za kila leo. Yupo katika uwanja kwenda kutafsiri zile sheria 17 za soka katika mchezo wa Maguri Faza na mabingwa wa kambi ni Alliance de Force na SD Sport. Tayari kipenga cha kwanza kimelia na kabumbu iko eneo la Zimbwe Junior, mchezaji ambaye aliingia kwenye kikosi cha mwaka cha kambi 2024. Tayari nafasi nzuri na kwenda kutengenezwa ni Charles Khalifa, ameweka nje, ni mali ya kurusha, ni mali ya kona, si kurusha, sababu imetoka kwenye ile line ya kona na imekuwa kona ya haraka, kona ambayo imechezwa kwenye sekunde 20 pekee. Wananufaika Alliance de Force.
Lakini mchezo wa leo hali ya hewa si nzuri, tunasumbuliwa na upepo mkali na hali ya mvua inatusumbua, na mazingira ya nyumbani nafikiri sio rafiki sana. Tungekuwa Ulaya na sehemu zingine za kuendelea, basi nafikiri tusingesumbuka kwa namna hii, lakini vumbi inatusumbua kama unavyoona mbele ya skrini yako hapo, vumbi inasumbua. Ni nafasi ya kona kwa faida ya Alliance de Force, kona ambayo imepatikana kwenye sekunde 20 pekee, hata dakika moja haijafika. Ni ishara ya kwamba wana press kwa hali ya kutafuta pointi tatu Alliance de Force Black Stars. Kidogo mchezo unasimama kuvumilia vumbi ipite, lakini mwamuzi ameruhusu mpira uchezo. Imechezwa kona ndefu kwenye 18. Dennis Doto, nafasi nzuri, kipara wana mana ameiondoa, imewekwa heda tena, ni Suleiman under control, anaiweka kwenye njia za kupita kwake D7. Ni Zulu Daudi Kibogogo anaitafuna katikati mwa uwanja. Zulu Daudi tena amecheza nzuri kumtafuta Anto akiwa na namba 11 mgongoni, lakini Dewing amemshinda katika mashindano yale ya moja dhidi ya mmoja. 99 Zakaria Lokendo amepoteza mali, ni Pipen Khalifa kwenye 18, acha nafasi kwake, ameweka cross nzuri. Dewing amecheza wa kwanza, Kibogogo tena Zulu Daudi jaribu kuweka kamba lakini imebatiza. Jaribio limepozwa. Charles Khalifa Blokele Jalu ameicheza lakini imesogea katika njia zinaweza kupita, ni Bienfait weka pasi nzuri under control, ameichukua tena Charles Khalifa, cheza na Doto Asokolo, weka pasi nzuri tena, nafasi kwake Pipen Khalifa. Anto Deauji cheza na Andre Munga Pirlo, weka ndefu kumtafuta D7 pembezoni mwa uwanja kwenye njia za kupita, ni D7 tena, anamkataa mtu vizuri D7, lakini imekula mguu wa Zimbwe Junior na kuzama nje. Ni kona. Black Beauty, ni kama huu mchezo una pressure sana, wewe unauonaje?
Yeah, kwa kweli yani kila mtu amekuja amejipanga kwa ajili ya mchezo ya of course.
Ndio. Okay.
Maana wote wapo vizuri.
Ndio.
Yani kila mtu amekuja vizuri, yani wamekuja wamejipanga wote.
Ndio.
Yeah.
Kwa maana hiyo kuna hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza hauna kete, umeitupa kwa nani?
Kwa kweli sijatupa kwa mtu yoyote isipokuwa tu.
Na amecheza kona nzuri, imewekwa header lakini imezama nje. Ni goal kick kwa faida ya Onana, mlinzi wa nyavu wa Alliance de Force Black Stars. Niko na mchambuzi wangu hapa ni Black Beauty katika namna ya kukuletea ladha ya mchezo na kujaribu kukamilisha zile sheria za matangazo. Wanaipeperusha vizuri sana bendera ya hapa nyumbani Kambi Nyarugusu. Charles Khalifa tena ameiondosha na kuweka kwenye njia za kupita, imethalia kwake Zimbwe Junior. Zimbwe Junior anaitafuta njia, weka pasi nzuri katikati mwa uwanja, ni nafasi nzuri imebabatiza. Ni Alliance de Force wanachotafuta ndani ya 18. Nafasi nzuri kutafuta lango, imewekwa kamba nzuri, nafasi save, fanya save nzuri kweli kweli. Ni ndani ya dakika 7 pekee. Hali ingekuwa mbaya kwa upande wa S ya pili, lakini Navas Sumail save amefanya yale yaliyo ya kwake. Ni katika uwanja, mazingira ni chachu, vumbi inasumbua, mali bado inaendelea kuchezwa, lakini imezama nje. Ni goal kick kwa faida ya S ya pili. Uwanja umechafukwa na vumbi. Mechi yenye hadhi ya kimataifa inachezwa kwenye hali mbovu. Hivi Black Beauty, unaweza kusema nini kulingana na hii hali ya hewa?
Kwa kweli hali ya hewa ni mbaya sana kiasi kwamba ni kama inaharibu yani mpira wa leo, na mpira wa leo ulikuwa ni mzuri sana. Hata hivyo ni mzuri, sema hali ya hewa ndo imeharibu yani kila kitu, so hivyo yani.
Lakini hata hivyo utakuwa na matokeo ambayo ni chanya, si eti?
Yeah, of course matokeo yenyewe itakuwa ndo hivyo yani.
Naam, ngoja tuangalie wanavyoendelea kumenyana. Ni S ya pili wanaomiliki wa mpira ni Doto Asokolo, anaiweka na kuificha kwenye njia kumtafuta Anto, lakini Dewinge ameushinda. Ni Dewinge tena bado. Dewinge anafanya surprise na kuanza sifuri kwake Onana ambaye sio Andrea. Ameweka pasi nzuri katika njia za kupita. Dewinge tena anacheza vizuri, lakini Bombwe anaonekana kuwa na faida kuna kuchukua mali ile, lakini ni kama na visit na kucheza kwa kumzuia mchezaji mwenzake kusudi mali idhame nje, ichezwe goal kick kwa faida ya SD Sport. Waanze sifuri. Kuanza sifuri pia ni nafasi nzuri ya kutengeneza mashambulizi.
Sumail Navas, mwamuzi anamkataa, anasema kwamba hawezi kucheza mpira ukiwa bado unatembea, anatakiwa utulie ndo aweze kusukuma. Kipenga kimelia. Navas Sumail mwaga maji lakini haina matokeo. Ni Desire amechukua Andre Munga Pirlo, ni Munga Pirlo anaitafuta njia lakini amenawa mchezaji Toni Kroos. Andre Munga Pirlo hali yake inaonekana si shwari, na kadi ya njano ya kwanza imeonekania Toni Kroos baada ya kucheza madhambi ambayo mwamuzi ametafsiri kwamba lazima azawadiwe kadi ya njano. Munga Pirlo yuko chini na daktari tayari anakuja kupokea matibabu kutoka kwa daktari ambaye inaonekana ni mgeni sana kwenye hii timu. Hatujamzoea huyu daktari katika ligi ambazo zimepita. Labda huyu ndo amesajiliwa kikamilifu sababu amekaa kidaktari kama inavyotakiwa.
Weka hivi tena.
Munga Pirlo bado yuko chini na mwamuzi hajatoa ishara yoyote kwamba adhame nje au matibabu yake yanaendelea hapa hapa uwanjani. Ameruhusu free kick ichezwe na Andre Munga yuko bado yuko hapa. Ngoja tuone mwamuzi anatoa ishara gani. Anamhitaji Andre Munga Pirlo kuzama nje. Black Beauty, Andre Munga Pirlo tumemshuhudia kwa siku nyingi sana na alikuwa na kiwango ambacho si rafiki. Unaweza kusema nini kulingana na hizi dakika ambazo amecheza?
Ya, kikweli anajitahidi, yupo vizuri na anafanya kadri ya uwezo wake kwa kweli. Ya.
Ni nafasi ya kujitafuta tena. Ni Maestro amecheza katika uwanja. Ni mzungu, weka pasi nzuri kumtafuta mchezaji Desire, lakini imekuwa ndefu. Hivyo mali ni ya kurudi eneo la mita 6 kwa faida ya Navas Sumail. Ameipokea bombwe kutoka kwake Navas Sumail. Ameweka kwenye njia hizi za kupita. Kipara Wanaman cheza na Pipen Khalifa. Pipen Khalifa again ata pass katika uwanja. Zulu Daudi ameichukua, bado anatafuta njia. Cross. Chukua mali ni Super Maestro. Dona Maestro, lakini amekutana na Doto ambaye sio magari. Doto Asokolo amedhamisha nje na kabumbu ni ya kurusha. Ni katika uwanja D7 amekanyaga nyoka. Bado njia zinatafutwa zimepatikana. Alliance de Force ni machachari. Maestro weka pasi nzuri kumtafuta nani, nafasi ya wazi kabisa, Kambo imekula chuma ile. What a shot! Oh my God! Katika uwanja Zulu Daudi weka pasi rula kumtafuta Andre Munga Pirlo, anaitafuta njia ni Munga Pirlo. Munga Pirlo again, lakini Dewing amezamisha mali nje. Imewekwa shuti nzuri na kula kamba ile, imekula chuma. Nafasi ni kama hakuelewa nini ambacho kinatokea. Ni mlipuko wa volcano. Feli katika lango la S ya pili. Bombwe anaiondosha na kuiweka. Ni D7 cheza pasi mkaa. Amewekwa rula tena katika njia hizi za kupita. Bombwe amekuwa ni wa kwanza. Kipara Wanaman chukua mali. Wanaman weka pasi rula kumtafuta Andre Munga Pirlo, lakini amedhama kwenye paja la mtu. Doto wa Sokolo cheza na Kipara Wanaman, jaribu kuficha mali lakini Super Maestro Dona ameidhamisha nje. Kabumbu ni ya kurusha kwa faida ya S ya pili. Kipara Wanaman imewekwa vizuri kumtafuta Andre Munga Pirlo. Ni Munga Pirlo tena, lakini amekutana na Cross, amemzuia katika uwanja. Imewekwa pasi nzuri, imewekwa hida. Kipara Wanaman tena, lakini mwamuzi amemkataa, amesema kwamba wakati mpira uko juu alicheza madhambi. Ameipokea tena mzungu, weka mkunje kule, lakini imedhama kwenye 18 na Bombo amekuwa wa kwanza, ameondosha. Mzungu tena amechezwa madhambi. Ni free kick, mwamuzi anasemaje? Tunacheza. Zulu Daudi anaitafuta njia. Donat Ballon d'Or ni kibogogo tena katika uwanja, imechukuliwa mali ile. Zakaria Desire Desire off target. Zimewekwa shuti tatu ambazo mbili zikiwa ni on target, moja ikiwa ni off target, huku SD Sport wakiwa bado hawajafanya shuti hata moja kutafuta lango la Onana. Tayari dakika zimekatika, peka pumzi imelia tayari, huku akipeleka mkono juu, ishara ya kwamba anaomba hawezi kutengeneza mpira vizuri. Unajua kipenga kikilia halafu ukagusa mpira uliotengwa pasina kupandisha mkono juu, tafsiri yake ni kwamba umeutouch huo mpira, yaani inakuwa ni foul ya kuwekwa kuelekea upande wenu. Kwa hiyo lazima mkono upande juu kuashiria kwamba unaomba nafasi ya kugusa mpira. Ni nafasi nzuri tena, ni Kipara Wanaman. Cheza heda kwake Doto. Mianza sifuri kumtafuta Bombwe. Ameiweka juu tena Kipara Wanaman, amecheza tatu moja Andre Munga Pirlo. Ameweka pasi nzuri Kipara Wanaman anaisogeza kumtafuta Pipen Khalifa. Amechezwa madhambi, ni free kick wananufaika S ya pili kutafuta lango la Onana ambayo mpaka sasa apewe kiti akae, hajapata jaribio hata moja. Ikiwa ni dakika 20 mpaka sasa Onana langoni kwake kukiwa kujawa majaribio mengi sana ambayo yamemfanya pumzi ifumuke. Ameweka cross nzuri tena kule, The Wing amekuwa ni wa kwanza under control. The Wing anaitafuna vizuri. The Wing anatafuta njia lakini amemzuia Anto De Auji. Kipara Wanaman anaiweka tena kutafuta mashambulizi lakini imejibiwa kwa heda. Asuklo Andre Munga Pirlo ni Zulu Daudi cheza na Munga Pirlo. Imewekwa pasi nzuri kumtafuta Pipen Khalifa. Zimbo juu na mikono wa kwanza lakini Pipen Khalifa bado anayo faida. Ni Khalifa weka pasi rula kumtafuta D7, imewekwa surprise, ni Pipen Khalifa imebabatiza ile mguuni. Amechukua Onana lakini bado anaishi. Mwamuzi anasema kwamba bado iko kwenye pitch, bado ipo kwenye eneo la kuchezwa. Ni Andre Onana, super maestro, mchezaji mwenye kabumbu yake ya dhahabu, na sasa ana kabumbu yenye pumzi na kuweka pasi nzuri, imepenya na imedhama sifuri kwake Sumail Navas.
Sasa hapo hatorowana.
Imekuwa nzuri tena, amecheza heda, imeweka pasi nzuri katika njia za kupita, ni mmoja dhidi ya mmoja. Mchezaji aliyekuwa chini anaonekana kwamba ni Zimbwe Junior, mchezaji ambaye ni mkazi wa kijiji cha SD Sport, lakini anachezea klabu ya Alliance de Force. Kwa maana hiyo kimsingi yuko nyumbani kwa namna yoyote ile. Imechezwa tena ni Kibogogo nje ya 18, weka pasi nzuri, kofi ile imesema nje, what a shot! Jaribio Kibogogo kujaribu kutafuta lango la Onana, lakini Onana alipanda nayo, sema ni santimita kadhaa imevuka chuma. Katika njia za kupita ni Pipen Khalifa. Mwezi Ramadhan amekula kanzu, lakini mwamuzi amemtafsiri Dewinge kwamba amecheza madhambi. Kipara wakapasi mkunjo kumtafuta Pipen Khalifa, tena kuna madhambi ametafsirika. Mwamuzi anamhitaji Dewinge. Pipen Khalifa yuko chini. Mwamuzi anatoa ishara kwamba Pipen Khalifa apewe faida baada ya Dewinge. Waka free kick kwa 18 kule, imewekwa nzuri, nafasi ya wazi. Oh, wow! Ameichukua Onana. Ali ameelekezwa kwamba itapigwa hapa. D7 anajilaumu, ilikuwa ni nafasi nzuri kufanya lolote. Imewekwa nzuri tena, Super Maestro under control, mbegu ya Brazil. Ameisogeza tena katika njia za kupita, anaificha lakini ameipoteza. Ameicheza tena Kipara wana Mani Pipen Khalifa anajaribu kucheza header katikati mwa uwanja. Charles Khalifa amecheza tena nafasi nzuri, Desire wanatafuta nafasi, Desire anatafutwa lakini mali imekuwa mbali na kipimo chake. Anaichukua nafasi Sumail Save. Maji amemwagwa tena pembezoni mwa uwanja, imewekwa heda lakini wanayo faida. S ya pili ni Doto, amechukua Desire.
Doto tena ameichukua, weka pasi rula kwake ni Kibogogo. Zimbo Junior ameichukua, imewekwa level tena kwa juu. Zimbo Junior, what a tackle! Ni kupanda juu kutafuta mali, ni muda wa kuzisaka pointi tatu muhimu, sio muda wa ulele mama. Ameweka pasi kijiko, anayetafutwa ni Chama na amepatikana Chama, aweka pasi nzuri, lakini Doto amekuwa ni wa kwanza kucheza. Ni Bombwe, mali imezamishwa nje na ni ya kurusha kwa faida ya Alliance de Force Black Stars. Bienfait anaiweka katika njia hizi za kupita kwake Maestro Dona Bienfait, weka mkunjo kule, lakini umekataliwa kwa heda. Kipara Wanaman. Wanaman tena cheza na Siru Dahudi, lakini kuna mtu ameingilia mawasiliano. Bado wanayo faida S ya pili. Anto Deuji, Dona Maestro. Ni Dona Maestro tena weka pasi nzuri kwenye 18, lakini wa kwanza amekuwa ni Navas Sumail save. Dakika zimekatika muda mrefu sasa, ni dakika 33 zimekatika. Imeweka pasi katika njia za kupita kwake Kipara Wanaman. Ni Kipara tena, D7 anaiomba, cheza na Andre Munga Pirlo, lakini Dewinga amekuwa ni wa kwanza. Imewekwa level tena, mwezi Ramadhani mtu anapokea zawadi, watu wanakula zawadi tu. Desire Dewing cheza pasi kijiko kwake Mzungu, anaitafuta njia Mzungu. Ni Andre Munga Pirlo tena, weka rula nzuri, imewekwa cross nzuri, nafasi imekula mkono. Mwamuzi anasemaje? Ni madhambi ambayo mwamuzi ameyatafsiri, umebabatiza kwenye mkono wa The Wing baada ya mashambulizi yale kutengenezwa na Andre Munga Pirlo, lakini bado kuna pumzi ya moto inaendelea eneo lenye wingu la wachezaji wa SD Sport na Alliance de Force. Super Maestro Dona ambaye ndio mwenye haki zote za kuongea na mwamuzi katika wakati wowote ule, anajaribu kumwelekeza na kufanya majukumu yake. Moja kati ya majukumu ya nahodha ni hichi ambacho anakifanya Dona. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa, ni lango la Onana linatafutwa, ni free kick amesimama Kipara Wanamhani mwenye uzi namba 5 mgongoni. Ni usajili huu na ni mchezaji ambaye sasa tumemshuhudia kwa ligi mbili akikipiga hapa S ya pili, lakini nyuma yake amesimama Zuru Daudi. Atakayecheza ni nani? Ngoja tuone. Ni Kipara Wanaman, cheza cross lakini haina matokeo chanya. Kabumbu ni ya kurudi kwenye goal kick kwa faida ya Onana na Black Stars kwa ujumla. Cheza na Maestro, imekanyagwa Zimbwe mwaga maji kwenye 18, imeondoshwa, imegongwa surprise. Kipara Wanaman ameingilia mawasiliano na ameisogeza juu. D7 Andre Munga Pirlo anaigonga katika njia za kupita kwake Pipen Khalifa. Ni Pipen tena ameigusa mguso mmoja tu. Nafasi nzuri, kitambaa kimepanda. Nini kinafanyika hapa? Mwamuzi anatoa ishara gani? Ni free kick. Wananufaika S ya pili baada ya kumbabatiza mkononi The Wing. Eneo zuri kutengeneza free kick katika dakika za ukomo kwenye kipindi cha kwanza. Ni dakika ya 44 mpaka sasa. Yani imesalia dakika moja au zile za nyongeza kuweza kumaliza kipindi cha kwanza. Lakini moja kati ya kitu ambacho si kizuri kwenye huu mchezo ni kwamba mchezo huu umeanza nyuma kidogo. Kwa hivyo huenda kipindi cha kwanza kusiwepo na dakika zozote za kuongeza au zikaongezwa dakika ndogo. Ni free kick amesimama D7 kutafuta lango la Andrea Onana. Kipenga kinakwenda kulia.
Kipenga kimelia ni D7. Cheza cross nzuri kutafuta lango lakini imezama nje, ni goal kick. Kuanza kwenye mita 6 na Andre Onana, mlinzi wa nyavu wa Alliance de Force Black Stars. Mali imeanza katika njia za kupita. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika, mchezo ukiwa bado una sare tasa. Ni dakika 15 sasa za mapumziko, kisha kuja kumaliza 45 nyingine, jumla 90 ambazo zitakuwa na majibu moja kwa moja. Ngoja tuweze kushuhudia kipindi cha pili kina majibu gani na watakuja na mbinu gani baada ya mbinu zao kufeli katika kipindi cha kwanza. Tuone watakuja na mbinu gani katika kipindi cha pili. Mimi ni Ishara Update inaongozana na The Don katika namna kuletea matangazo ya moja kwa moja, na hii ni KASACO Media, hii ni KASACO Cup Round 4.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Dakika 45 za kipindi cha pili kwenda kukamilisha dakika 90 za maangamizi, na tayari mali iko katika eneo la kuchezwa. Ni S ya pili wanayo faida. Kipara wana maana ameipokea. Bado vikosi ni vile vile, timu hazijafanya sabu na matokeo bado ni yale yale, yako tasa, yaani 0-0, na tayari kuna madhambi yamechezwa na nahodha Super Maestro cheza madhambi ambayo yanawanufaisha S ya pili, na tayari kabumbu inachezwa iko katika uwanja wa kwanza ni Charles Khalifa, imesogezwa kwenye njia za kupita kwake Suleiman, lakini imepenya hile, imewekwa pasi nzuri. Zimbwe Junior Doto amekuwa ni wa kwanza kuchukua, bado ni Zimbwe Junior anao faida. Cheza back pass, D7 ameisogeza na anaiwahi, anaisogeza tena D7, bado anapanda na mali ni D7, weka pasi nzuri, anatafuta Anto Delji ndani ya 18, ni Anto anaiminya, lakini imebabatiza na imekula bapa, inazama nje, ni kona. Ni kona kwa faida ya S ya pili. Ni kona ya kwanza katika kipindi hichi cha pili cha mchezo. Kipindi hichi ni dakika 45 na bado ni dakika moja na sekunde kadhaa zimekatika. Ngoja tushuhudie majibu yako vipi baada ya kwenda kupokea usia kutoka kwa makocha wao. Nafasi nzuri imepanda juu, ile ni nafasi ya wazi. Wa kwanza ni nani? Amekuwa ni Onana. Imesogezwa katika njia za kupita ni kwake Maestro Super Donat, ni Maestro anaiweka mbali katika njia za kupita, tembea na nyoka ile. Charles Khalifa Blokele Jalu, mali ni ya kurusha bado Blokele Jalu amewini mashindano yale ya moja kwa moja.
Msimame.
Zimbwe Junior anakwenda kurusha, imewekwa nafasi nzuri, mzungu anaichukua mali nje ya 18, anaweka cross ya chini chini, lakini imekula kichwa cha Charles Khalifa. Blokele Jalu ni kona, na imekuwa kona ya pili katika kipindi cha kwanza, sorry, kipindi cha pili, huku kila mtu akinufaika kwa kona moja moja. Mchezo bado una sare tasa. Mchezo bado una matokeo ya mtungi kwa mtungi, matokeo ya yai kwa yai, yaani 0-0. Ngoja tuone dakika zilizosalia zina majibu gani baada ya wachezaji kwenda kupokea ufundi kwenye zile dakika 15 za mapumziko. Imecheza kona nzuri, lakini nafasi amekuwa ni wa kwanza. Ni Kibogogo katika uwanja akimenyana na Super Maestro. Kibogogo tena anatembea na mali. Kibogogo bado anaishi na mali, ameikula bapa lakini imezama nje. Mali ya kurusha, Kibogogo amekimbia mikimbio ambayo haina faida. Bado Andre Munga Pirlo anapokea matibabu nje mwa uwanja, huku wachezaji wa SD Sport wakiwa wapo 9. Imewekwa hila tena. Back pass imesogezwa ni kwake Dewinga, ameicheza moja kwa moja katika njia za Aaron Nyongabo. Anamuita mtu njoo uchukue mali, amemwona mzungu ni sahihi kumpa. Imewekwa pasi nzuri tena ni kwake Zimbwe Junior. Anamkataa D7. Zimbwe Junior bado anaishi na mali, anaificha lakini D7 ameichukua. D7 anamkataa Zimbwe Junior.
Simba Junior anachezea chini, mwamuzi anamkataa. Ni madhambi, wananufaika mabingwa wa muda wote wa GRS Cup. S ya pili, Charles Khalifa bloqué les jaloux, weka pasi rula kwake T7 anikanyaga, lakini imechukuliwa katika uwanja. Ni Mzungu. Mzungu anapita na ile mali anaiweka, lakini Kipara Wanaman amekuwa ni wa kwanza. Pipen Khalifa anatafutwa, Pipen Khalifa ameweka heda, ni Pipen Khalifa sasa amechezewa nini? Mwamuzi ameruhusu mali endelee kuchezwa. Under control ni Chama, mali imezama nje na ni ya kurusha, wananufaika Black Star. Bado Pipen Khalifa yuko chini, anakwenda kupokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji, lakini tayari ameinuka na yuko tayari kuendelea na dakika zilizobaki. Dakika baki ya Kipara Wanaman 1v1. Chama ameshinda mashindano yale, ana press na mali, lakini mpira umekuwa ni mrefu, ni wa kurudi kwenye mita 6. Goal kick, wanaanza nyuma S ya pili. Sumail Nafas weka Majalo katika uwanja, imejibiwa kwa heda, umedhama kwake Maestro Mzungu, ni Mzungu again, weka pasi mkunjo. Charles Khalifa amekuwa ni wa kwanza kujibu. Pipen Khalifa imesogezwa tena, imewekwa kifuani, imesogezwa kutafuta mazingira. Ni Anto dhidi ya wawili. Anto the OG ameichukua the wing, anamdanganya Anto na kuanza sifuri kwake Andrea Onana. Onana anaiweka katika uwanja wa kwanza ni Suleiman, anajaribu kuiminya Sela, ameipoteza Zimbwe Junior. Anza sifuri kwake Bombwe, washa moto kwenye 18, imejibiwa kwa heda. Tony Cross anza sifuri tena, anaipokea Zimbwe Junior, ni Zimbwe again, Wakarula imepenya ile, hakuna madhambi bado, kabumbu inachezwa, anayo faida Delize. Desire amecheza ni Mzungu, lakini mali imepotea. Amri ingizo jipya, cheza ndefu kumtafuta Pipen Khalifa, lakini imefichwa kifuani. Mwamuzi amesimamisha kabumbu ichezwe fair play baada ya mchezaji BMF kuwa chini kwa muda kadhaa na ameinuka. Mali itachezwa fair play, inachezwa fair play, ameipokea Dewinge kutoka kwa mwamuzi, imesogezwa imewekwa kifuani na Kipara Wanaman, ni Kipara Doto anaisogeza kumtafuta D7. Zimbo Juna amekuwa ni wa kwanza, ana control cross. Haron Simbo Juna ameisogeza kwa heda. Tony Cross, madhambi tayari ametafsiriwa, ameonyesha kwa pasi nzuri. Zimbo Juna ameipokea, weka cross ya chini chini. Charles Khalifa amekuwa ni wa kwanza, ameuzamisha kwa mguu wa kushoto, lakini mwamuzi tayari ametafsiri ni offside. Ni offside, wananufaika S ya pili, anayo mali Bombwe, weka mpira mahala pake, mwaga Majalo katikati mwa uwanja. Simba amecheza heda, amegongwa kisigino, lakini ameshinda mashindano haya. Kibogogo Zulu Daudi anaitafuta njia, Zulu Daudi weka cross, lakini imejibiwa kwa heda, ameisogeza tena. Bomba amekuwa ni wa kwanza, Super Maestro under control, ni kama kwenye smako, lakini ni mguu wa mtu. Kipara Wanaman dhidi ya Chama, Tobo imekubali, imekuwa back pass. Mwamuzi amemkataa Chama, amesema kwamba amecheza mkono, ni free kick katikati mwa uwanja.
Imewekwa pasi ya chini chini, ameingilia mawasiliano. Maestro cheza kwake Chama. Chama na Maestro tena. Maestro penyeza pasi ile kwenye 18, imewekwa cross nzuri, Navas ameichukua. Dakika maji yamemwagwa katika uwanja. Kwanza ni Amri, imeondoshwa tena. Dakika ikiwa ni ya 15 tayari imekatika kwenye kipindi cha pili. Aaron amejibu kwa heda, ni Zimbwe Junior, Zulu Daudi, Tony Cruz. Mwamuzi ametafsiri kuna madhambi, wananufaika Black Stars Alliance de Force. Tayari kabumbu imeanza, lakini mwamuzi amesema kwamba irudie nyuma. Ni katika uwanja Doing yanza na Tony Cruz, Seleman, Zulu Daudi anaipenyeza Pipen Khalifa, Tony Cruz chukua mali ya Aaron. Maestro tena anaiweka juu, nafasi nzuri imekula mkono. This is penalty. Yes, imekula mkono, ni penalty. Bombwe imemkuta mkononi na itakuwa ni faida kwa Alliance de Force. Nafasi nzuri ni ndani ya 18, ni penalty baada ya Bombwe kubabatiza ule mpira kwa mkono. Hapa ni hakuna mjadala, ni pena, ni nafasi ya kuweka kamba kwa faida ya Alliance de Force kutafuta nyavu. Umekula mkono na hakuna mjadala. Bombwe anajutia sana alichokifanya, na ilikuwa ni ndani ya 18 na tayari penalti inakwenda kuchezwa. Atacheza nani? Anaonekana ni Bienfait kwenda kukabiliana moja kwa moja na Sumail. Nini anakwenda kukifanya Sumail? Ni nafasi yake kuokoa hii jahazi, lakini ni nafasi ya Bienfait kuzitaka pointi tatu muhimu. Nini anakwenda kukifanya? Ni pumzi ya moto ya mwamuzi inasubiriwa. Pumzi ya moto ya mwamuzi inasubiriwa, kipenga cha kuruhusu penalti iweze kuchezwa, lakini mwamuzi bado nafasi hii anaitumia kuwaelekeza wachezaji ambao ni backup kwenye hii penalty wasizame ndani. Ni Bienfait, Bienfait ameipoteza. Bado mchezo unasoma sawa, ni 0-0, mtungi kwa mtungi. Bienfait amekosa ile penalty, lakini tayari alikuwa amemhamisha Suma Safe, tayari alikuwa amekwenda upande mmoja, penalty kapigwa upande mwingine. Bienfait anawafanya bado waendelee kusononeka na amewatia furaha ya kutosha mashabiki wa S ya pili na kuwatia tumaini, kumbe bado wanaweza. Mchezo unaendelea. Amekanyaga nyoka, ni Pipen Khalifa kwenye njia za kupita. Toni Kroos ameweka mbali, mali ni ya kurusha. Ni dakika 20 mpaka sasa zimekatika, kukiwa tayari kumebaki dakika 25 kumaliza 90 za maangamizi. Mchezo bado una sare tasa, huku Bienfait akiwa ameshindwa penalty ambayo mpaka sasa ingewatia nguvu na motisha na kuwanyongonyesha vibaya kabisa watu wa S ya pili, lakini mpaka sasa mzani unasoma sawa. Under control, Maestro amecheza nafasi nzuri, back pass, Mzungu amecheza kijiko, amekuwa ni wa kwanza kipara wanaman, imewekwa juu. Zulu Daudi anazungushwa, anaenda kushoto, rudi kulia.
Ni katika uwanja Mzungu tena bado anayo faida, anaitafuna na kuacha watu wa meze, lakini ameipokea. Zulu Daudi weka mkunjo kwake Pipen Khalifa, good position, lakini tayari amekataliwa, ni offside. Bawa Sabu unakwenda kupanda. Ingizo jipya ni mchezaji Sapora ambaye pia ni usajili, na mchezaji anayedhama nje ni mchezaji Suleiman, anazama nje, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Sapora. Sapora ndani ya pitch amefanya mambo makubwa sana mchezaji Suleiman, na sasa ni nafasi ya kwenda kushuhudia kile ambacho amekuja nacho Sapora kutoka nje ya uwanja. Lakini wakati huo mpira umesimama eneo ambalo ni offside, imeshikwa, wanakwenda kucheza Alliance de Force. Tayari The Wing ameisogeza mali katika uwanja, Doto amejibu wa kwanza, Toni Kroos under control ameichukua Amri, lakini tayari mwamuzi amekataa kwamba ipo kosa imetendeka katika uwanja. Watanufaika Alliance de Force Black Stars ambao mpaka sasa wanaufanya mchezo kusoma sawa kwa mchezaji wao Bienfait kushinda penalty ambayo ingewapa nguvu ya kuendelea na huu mchezo. Lakini pia wakati huo sabu inakwenda kufanyika, ingizo jipya tunakwenda kushuhudia ni mchezaji Bernard, wanamuita Messi, kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji mwenzake ambaye amekipiga kwa dakika za kutosha. Bernard Messi tayari yuko katika uwanja, amechukua nafasi ya Desire. Ni free kick imechezwa, Bombo amejibu kwa heda, Maestro ameweka kifuani, ni Super Maestro anaidumbukiza kwenye jicho la box pale, lakini wa kwanza amekuwa ni Sumail Navas. Imewekwa pass Rula katika uwanja, Doto anaisogeza katika njia za Kipara Wanaman. Kipara anamtafuta Pipen Khalifa, lakini Amri ameonekana. Imekula meno ya viatu Zakaria Lokendo. Anatafutwa Amri tena nje ya 18, anajaribu kuificha, anaicheza cross, lakini mwamuzi amemkataa, amesema kwamba ameingiza viatu vyake vibaya hivyo. Lakini pia wakati huo kuna sabu nyingine inakwenda kufanyika kwa S ya pili, anadhama nje mchezaji nani? Ni Kibogogo ambaye ametoka upande wa pili, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Edward Mavambo. Zuru Daudi amezama upande wa pili kule, huku Edward Mavambo mchezaji mkongwe wa S ya pili tayari yuko kwenye pitch kuzimaliza hizi dakika 25 ambazo zimebaki. Mchezo bado una sare tasa, mchezo bado una matokeo ya mtungi kwa mtungi. Njia za kupita Chama ameweka hida, imegongwa kisigino, back pass Pipen Khalifa weka back pass wa Kipara Wanaman, imewekwa juu kutafuta mazingira ya mashambulizi, imewekwa hida, ameisogeza Lokendo Zakaria, Cruz Maestro weka rula, Kipara Wanaman amemkataa Edward Mavambo, Pipen Khalifa cheza na Amri, what a surprise, what a pace. Tayari ni D7 anaiweka katika njia za Sapora, anaiminya na kuweka mahali salama katika uwanja. Ni Doto anaisogeza, lakini amecheza pasi mkaa. Bado ni Edward Mavambo anazungushwa na Maestro katika njia zile za kupita na control. Maestro tena ameipokea Mzungu, nafasi nzuri tena. Madhambi ametafsiriwa ni muda wa kucheza free kick kwa faida, lakini mwamuzi anamhitaji mchezaji Amri. Pokea onyo kwa mara ya kwanza. Yes, mwamuzi anasema kwamba mali irudi huku, madhambi amechezewa huku, au kuna nini kinaendelea? Mwamuzi anahitaji kwamba bas, ameona kwamba hapo ni sahihi kuchezwa na hakuna ujanja ambao umefanyika, ni free kick.
Chezwa Bombo amekuwa ni wa kwanza. Zimbwe Junior ameisogeza kutafuta 18. Sumail Navas amechukua kwa mkono mmoja. Mchezo bado una matokeo ambayo si ya kuridhisha pande zote mbili. Mwekwa hida tena katika njia za Pipen Khalifa. Nyangwabo Aroni anaiweka nje. Mali ni ya kurusha. Kipara Wanaman cheza kumtafuta Pipen Khalifa. Anaitafuna Pipen Khalifa, anatafuta njia ziko wapi, lakini mali imechukuliwa taratibu, imewekwa katikati mwa uwanja kwake Mzungu. Mzungu anaiminya safi pembezoni mwa uwanja kule, anatafutwa Chama ambaye sio mwamba wa Lusaka. Ni Chama tena anaiweka katikati mwa uwanja. Super Maestro, what a pass. Chama anaikula kofi kutafuta lango huku nafasi save amekuwa ni wa kwanza, anaigonga na kuisogeza mbali. Under control Aaron Nyongabo. Ni Aaron Nyongabo na Don Cruz. Aaron tena anapokea kofi kutoka kwa Tony Cruz. Chama ambaye sio mwamba wa Lusaka imebabatiza. Sokolo anaisogeza kwake D7. Tafuta njia. Amri weka kwake Pipen Khalifa, imekataa kukaa kwenye mguu. Bado ni Pipen Khalifa, lakini ametafsiriwa offside. Offside ameshikwa Pipen Khalifa. Ni free kick. Tewinga yuko nyuma ya mali. Anapokea maelekezo kutoka kwa kishika bendera line A. Tayari kipyenga kimemruhusu. Michezo nzuri, Bombo ameizima kwa heda. Imegongwa sifuri tena. Ameweka juu the wing. Kipara wana maana amejibu wa kwanza. Imekanyagwa ile Charles Khalifa. Bado anatafuta lango liko wapi? Nafasi nzuri kwenye 18 amewekwa shoot. Oh wow! What a goal! Nyavu zimetikisika sasa. Walikuwa wagumu kwa muda mrefu, lakini sasa umekuwa wazi mlango. Imegongwa shot. Anasema ni kuchambua chambua tu the wing. Huku akisema kwamba maneno yalikuwa mengi sana. What a shot! Limetoka gizani hili. Hawaelewi nini kimetendeka. Yesu ya pili. Matokeo waliokuja nayo yamebaki mfukoni. Imewekwa shuti nzuri. Alliance de Force, mwendo ni ule ule. Safari bado ni ile ile. Waliweka pointi tu, bado hawajamaliza maandishi yao. Kalamu inaendelea ni ile ile. Dakika za jioni mtu amekula chuma. Ni ya kurudi katikati sasa. Ni nafasi ya kurudi katikati tena Yesu ya pili. Uteja unaendelea. Alita ligi iliyobaki tena kwa makundi, mchezo wa kwanza amekula chuma. Hawaelewi nini kimetendeka. Wameingizwa kwenye kikao cha dharura kwa kulazimishwa. Ni katikati mwa uwanja mnatakiwa kuenda. Kabumbu inaanzia hapo. What a shot. What a game. What a goal. Mtu amekula kamba dakika za jioni. Mlango ulikuwa ni mgumu sana. Penalty walikosa, lakini hii si ya kukosa. Wamerudi katikati mwa uwanja kwa mara nyingi na tena. Baada ya kuenda katikati kwa kanuni zile za kisoka, sasa wamerudi katikati kwa kulazimishwa na magurifaza wa Black Stars Alliance de Force. Safari bado ni ile ile, kabumbu imeanza. D7 jaribu kuificha lakini imekataa ile. Nipe nikupe tupeane, inasogezwa lakini imebabatiza. Bombwe, mwamuzi anasema kwamba alikuwa ameacha advantage lakini mali ilipotea. Basi kadi ya njano imekwenda kuonekana kwake Edward Mavambo. Edward Mavambo amepokea kadi ya njano, madhambi yamefanyika katika uwanja. Ni kutafuta, ni free kick. Ni dakika ya 33 kipindi cha pili, zikiwa ni dakika za jioni sana. Nyavu zimetikisika.
Wapo nyuma kwa bao moja. S ya pili ni free kick imechezwa na The Wing, ameisogeza katika njia za kupita. Zungu imewekwa nzuri tena, anatafutwa Messi. Ni Messi katika njia zile za kupita, weka cross nzuri kumtafuta Navas, ameichukua, imewekwa juu tena, amejibu header, fanya acrobatic The Wing, imewekwa tena nyingine, watu wanapeana utamu. Bombo ameizamisha katika njia zile za kupita. Kipara Wanaman jaribu kucheza lakini imezama nje, ni mali ya kurusha. Mali imesimamia eneo la kurusha, wananufaika Alliance de Force. Zungu tena ameondosha kabumbu, under control Amri Edward Mavambo. Ni Edward Mavambo anaomba njia iko wapi? Amri ameipokea, ameweka pass nzuri kwake D7, ni good position. D7 anajaribu kuweka shot lakini kuna mtu ameweka tackling, ni Zimbwe Junior. Imeondoshwa na iko kwenye njia za kupita. Sapora, Messi Bernard, ni Messi Bernard tena. Oh, Messi Bernard, what a pass, bien fait. Surprise, amesimama blokele za Luchas Khalifa. Toni Kroos, Messi tena. Kula mkono wa nyani. Mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi yamechezwa, wananufaika Alliance de Force. Ni free kick. Wananufaika Alliance de Force Black Stars ambao wako mbele kwa bao moja ambalo limewekwa dakika hizi za jioni. Dakika zinaendelea kukatika. Free kick, anasimama Maestro. Maestro ameiweka vizuri kwenye 18. Amejibu heda. Kuna madhambi ambayo yametafsirika. Kuna mtu amefanya ujanja mbele ya Charles Khalifa. Ni free kick. Zikiwa zimesalia dakika 9 pekee kwenda kumaliza kipindi cha 90 za maangamizi. Imewekwa nzuri kwake Edward Mavambo, ameanza sifuri. Amesogeza Bapa. Ni Antos de Auji anamtafuta Amri lakini pale ni sifuri. Onana anachukua mahali taratibu na kudhibiti kwa uangalifu mkubwa. Njia zile za kupita kwake Niyongabo Aaron. Ni chama ambaye sio Godifaza. Kipara Wanaman amechezwa madhambi, ni free kick.
Oya ole kwanza ya masiwa.
Imechezwa nzuri katika njia zile za kupita, imejibiwa heda. Edward Mavambo, nafasi nzuri tena, anaiweka mbali. Pipen Khalifa anatafuta 18 ziko wapi? Ni Pipen Khalifa bado jaribu kuuchonga kutafuta lango la Onana, lakini alichokifanya kijamlipa. Ni mali ya kurudi eneo la mita 6, goal kick
Wakieta imo biki sukuma nacho.
nzuri tena imewekwa, cross anaiweka ni Antos de Auji, amechezwa madhambi na Bernard Messi. Ni free kick, mali anatakiwa kuanza nyuma. D7 anaitafuta njia, D7 ameipata, moga maji kwa 18, imeondoshwa.
Nyuma huku ni kwake Charles Khalifa. Imetama nje ndani ya kurusha. Anaicheza katika uwanja, imepotea. Bombo tena ameisogeza, anamtafuta Dewinga, anaipenyeza ile. Anaichukua Onana. Ni Onana. Imeanza kwa mkono na Dewing. Weka kofi. Under control Sapora. Sapora anatafuta njia lakini amechezwa madhambi, ni free kick. Kwa kucheza Asokolo Kalinhos Doto. Washa moto kwa 18. Dewing ameziba kwa Haidan Edward Mavambo. Antos de Auji anaikanyaga na kutafuta njia. Hacha kwake D7. Imewekwa tackling na Zimbwe Junior. Imetama nje ni mali ya kurusha. Kwa kuchukua Blokele Jalu Charles Khalifa. Cheza na D7. Doto Edward Mavambo. Cheza pasi mka. Sapora. Bernard Messi. Zungu. Zungu cheza na Donald Maestro, imewekwa kofi tena lakini mkataa. Kipara Wanaman. Doto ameicheza. Amesogeza Hida. Ni Maestro anajaribu kuweka level, anapita na ile mali. Maestro ameslide nayo na kuiweka katika njia za Chama. Imeweka pasi nzuri kwa Bienfait. Charles Khalifa anza na Doto. Cheza na Antos de Auji, amekanyaga nyoka. Lakini mwamuzi amesema kwamba kuna mchezaji yuko chini ambaye ni Donald Maestro, mchezaji mwenye mpira wake wa dhahabu. Pokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake, ikiwa ni tayari dakika ya 40, zikiwa zimebaki dakika 5 pekee kumaliza mchezo ambao ulikuwa wa kusisimua, lakini mpaka sasa kuna mtu yuko nyuma kwa bao moja ambaye ni mabingwa muda wote wa JRS Cup, Makuri Fazo wa zone ya 4 S ya pili. Hii ni Kasako Media, mimi ni Ishara Update na hii ni Kasako Cup Round 4. Naendelea kuletea matangazo ya moja kwa moja katika ligi yetu bora na ya kwanza barani Afrika kwa upande wa wakimbizi. Super Maestro anajielekeza nje. Maestro anaelekea nje na mwamuzi atatoa ishara gani? Mpira utachezwa fair play au utachezwa namna gani? Black Beauty mpaka sasa unaona ni haki yao Alliance de Force kuwa washindi kwa bao moja.
Yeah, ni haki yao kwa sababu mchezo wao ni mzuri, mchezo wao ni mzuri, lakini nikiangalia kwa upande wa SD ni kama vile wameboeka hivi, sijui kwa sababu wamepigwa, yani baadhi ya wachezaji ni kama vile wameboeka hivi, yani hawana ile shamra shamra tena ya mchezo yani.
Yes, wanaendelea kutengeneza nafasi. S ya pili weka pasi nzuri kumtafuta Amri. Dewing amecheza wa kwanza. Ni Bombwe. Navas Sumail anachukua mali na kumwaga maji katikati mwa uwanja. Amecheza heda tena, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba Pipen Khalifa amecheza madhambi. Dakika ikiwa ni 42 kwa jumla ni dakika ya 88. Yes, 88, kukiwa kumebakia dakika 2 pekee kumaliza kipindi hichi cha 90 za moto, huku Alliance de Force akionekana kabisa moja kwa moja ni kama amejikatia tiketi hivi ya pointi 3 muhimu. Lakini sabu inakwenda kufanyika, anatoka mchezaji Antos the OG na nafasi yake anakwenda kuchukua na mchezaji Elia. Ingizo jipya Elia kwenye pitch kwenda kufanya yaliyo ya kwake baada ya Anto kucheza dakika 80 plus bila kuziona nyavu. Ngoja tuone hizi dakika zilizobaki Elia atakwenda kufanya nini, lakini bado ni free kick ambayo wananufaika Black Stars Alliance de Force. Imewekwa nzuri, amejibu Pipen Khalifa.
Cheza na D7. 1-1 sasa. Pepeni Khalifa anaipokea, dakika 2 pekee zimeongezwa, anajaribu kucheza 1-1. Under control. Nafasi nzuri. Pasi nzuri. Wanapeana tu Alliance de Force. Bernard Messi ameweka nje Sapora. Kabombo ni ya kurusha.
We yule.
Mali ya kurusha tayari imerushwa katika uwanja tena ni Bienfait. Waka nzuri Bienfait anajaribu kucheza shot lakini off target. Ni kabumbu ya kuweka kwenye mita 6. Dakika 2 pekee zimeongezwa katika huu mchezo ambao mpaka sasa wako mbele kwa bao moja. Alliance de Force Black Stars wanaendeleza kile ambacho walikifanya, wanaanzia pale pale walipoishia. Wanajua waliishia wapi, waliishia kwa Young Boys, na sasa mwendelezo umeanza kwa S ya pili. Chaz Khalifa blokeze Salu, cheza Msamba, Sapora, Maestro. Maestro ameweka hida katika njia za kupita. Simbo Junior ameizamisha nje na ni mali ya kurusha. Edward Mavambo cheza na Elia. Elia anapita na mali, lakini sheria 17 zimemalizika kutafsiriwa ndani ya dakika 90, huku mshindi wa mchezo akiwa ni Alliance de Force. Anaendelea pale alipoishia. Tunakumbuka sote aliishia mbele ya Young Boys na akachukua kombe, na sasa ni nafasi nyingine tena kuendeleza utawala ule kwa S ya pili, na amechukua pointi 3 muhimu katika kipindi cha mchezo wa kwanza. Ni nafasi nyingine tena tuweze kumshuhudia Alliance de Force atafanya nini katika michezo inayokuja. Mimi ni Ishara Update, naongozana na Robert Bandawe, lakini pia na Zedon katika namna kuletea matangazo ya moja kwa moja. Hii ni KASACO Media na hii ni michuano ya KASACO Cup Round 4.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.